Godima tusingeweza kumfahamu ndugu yetu Sauli. Kweli si kweli? Na kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapa heshima hiyo. Lakini pia niwape pole ndugu zangu wote Wanachunya, lakini nitoe pole kwa Wanambeya kwa ujumla, kwa sababu aliyeondoka, mimi kiongozi wa serikali kwa wilaya hii, alikuwa ni mdau wangu mkubwa mkubwa wa maendeleo. Mengi yamesemwa tangu msiba umetokea, yamesemwa mpaka kwenye vyombo vya habari, yamesemwa tangu jana, leo na hapa tulipo. Lakini niwaombe wanafamilia mshikamane pamoja, niwaombe mshikamane mwe kitu kimoja. Nitatoa mifano michache. Ndugu yetu Sauli alikuwa ni mdau wa maendeleo, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, ameacha vitu vingi ambavyo ndivyo vilikuwa vinaendesha maisha ya kila siku. Hapa pana mtihani kidogo. Sasa naomba niseme yafuatayo. Ndugu yetu Sauli ameondoka, lakini aliyekufa ni Sauli. Lakini Sauli alikuwa na kampuni. Hii biashara mnayoiona inaendeshwa hapa ya Sauli ilikuwa chini ya kampuni. Kwa hiyo aliyekufa ni mtu, Sauli kama yeye, kampuni bado ipo. Na kisheria wamesema hapa pana wanasheria wake. Kisheria kampuni wanasema ina hadhi ya mtu. Wenzangu katika Kisafa wanasema a company has a legal status, yani ni kama legal person. Legal person maanake kampuni inachukuliwa kama mtu. Kwa hiyo aliyeondoka ni yule tuliyemlaza hapa, tujalaza kampuni. Nadhani mnanielewa vizuri. Kwa kuwa wako wanasheria ambao wametajwa hapa, niwaombe wanasheria mkalisimamie hili, tukasimamie hii kampuni, kwa sababu ndugu yetu huyu alikuwa ni mwajiri. Kwa aliyeondoka leo kaondoka mwajiri. Nyuma kuna watu wengi sana wametajwa kwa ufupi, yametajwa makundi hapa, wametajwa wale watu wa mabasi, hatujazungumzia huko waliokuwa kwenye migodi na maeneo mengine. Wale ukiwachukua mmoja mmoja utapata wachache. Tuchukue na familia zilizoko nyuma yao ambao pia zinawategemea, unapata watu wangapi? Kwa hiyo tulichukue hili, tuwatumie wanasheria, na wako hapa, bahati nzuri wananisikia. Twende kisheria tukasimamie kampuni, kwa sababu kampuni haijafa. Na nitawapa mifano hai kama wote mnafahamu, kufa watu wenye makampuni hakujaanza leo. Nitatoa mfano wa kampuni ya ITV na Radio 1 ambayo inamiliki magazeti ya kina Nipashe. Nadhani mnaifahamu nyote, si tunatizama. Mmiliki wake alikuwa ni nani? Alikuwa ni Reginald Mengi, si ndio? Ile kampuni IPP inaitwa IPP Media, ina watu wengi sana, lakini tangu ameondoka mpaka leo ITV imefungwa. ITV imefungwa? Sipo. Radio 1 tunaisikiliza na magazeti mpaka leo, gazeti la Nipashe limetoka na mengine, lakini yote haya yako chini ya IPP Media. Hii ndiyo maana ya kampuni. Aliyeondoka alikuwa anaitwa Reginald nani? Huyo ndiye aliyeondoka, lakini IPP Media ipo na itaendelea kuwepo. Sasa namna ya kumuenzi huyu hapa sio kulia, sio kufanya nini, ni kusimamia yale ambayo aliyaamini katika maisha yake, ni kusimamia kila alichokuwa anakifanya kusaidia jamii. Yeye kaondoka hapa, mimi kwa imani yangu tunasema anapoondoka mtu yake yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini tutakapofanya kusaidia watu kupitia kampuni yake, ndio tutakuwa tunamuenzi huyu aliyelala hapa. Mnanielewa vizuri? Tumuenzi, tusiue kila alichokuwa amekianzisha. Ameondoka hapa katika umri ambao Ni umri wa mpiganaji. Umri ule kwa Kiswahili unaita umri wa kijana shababi. Hapo ndipo alipoondokea. Lakini kikubwa zaidi tukumbuke pia kwamba kuna familia ambayo imebaki. Wameeleza hapa kuna watoto 16. Watoto hawa wanategemea kampuni ya Sauli. Nadhani ndugu zangu waombolezaji, watoto hawa wanategemea kampuni ya Sauli ili mwingine atakayekuja aje kama ziada, lakini kampuni hii aliyoitengeneza baba kwa mkono wake, ndugu zangu, tusimame na kuisimamia hii kampuni. Kwa kufanya hayo, hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kumuenzi na kuhakikisha kwamba jina lake halifutiki. Sasa nilitaka niyaseme haya kwa sababu tunayo tabia sisi hawa tunaoitwa hawa wanaita nini, nywele nini, nywele ngumu. Kama yanawezekana kwa wengine, akaondoka mtu na biashara na kampuni yake ikasimama ikaendelea, kwa nini na katika hili siwezekani? Kwa nini siwezekani? Alikuwa anaweka wanasheria ili wamsaidie kumshauri katika masuala ya kisheria ili asiweze kukosea, ama pale alipokosea waweze kumuelekeza vizuri. Hakuna kilichoharibika hapa katikati zaidi ya yeye kulala hapa. Kwa hiyo mambo mengine naamini tukisimama vizuri yataendelea. Kuna watu wako nyuma wana ajira zao, tunahangaika na ajira, alishatengeneza ajira, lakini makubwa zaidi ilikuwa ni kwa ajili yake yeye na familia yake. Baada ya kusema haya, mimi kwa kweli nitafarijika kama nitaona haya. Mimi mkuu wa wilaya nitafarijika kama kuona mdau wangu wa maendeleo, shughuli yake aliyoifanya kwa maendeleo yake yeye mwenyewe, ya familia yake, ya kijiji hiki cha Godima na kwa wananchi, kama yataendelea. Hiyo ndio itakuwa namna pekee ya kumwenzi ndugu yetu aliyolala hapa. Baada ya kuyasema haya, nirudi tena kutoa shukurani zangu za dhati kwa waombolezaji wote wako waliotoka Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu awajalie mrejee salama. Lakini nishukuru sana kamati ya maandalizi iliyofanya kazi hii. Kazi hii haikuwa ndogo, nafahamu tulikuwa wote jana mpaka karibu saa 6 usiku. Kazi nilikuwa naona ilivyokuwa ni nzito, lakini tumelifanikisha hilo. Niwashukuru wanahabari, wanahabari wa Chunya, wanahabari wa Mbeya, wanahabari walioko mpaka Dar es Salaam. Msiba huu umekwenda mbali zaidi. Hata hii kampuni ilikuwa na chaja ya ITV ilitoa taarifa ya msiba huu. Ndio uzuri wa kampuni kuwa inaishi, bado na wenyewe walitoa taarifa hii. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari, mmefanya kazi yenu. Lakini washukuru sana ma MC, mmeendesha kazi nzuri. Mnaitwa Ruvanda. Ruvanda na Ruvanda, moto wa gesi. Mmefanya kazi yenu nzuri sana. Na ndugu
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.